Amahoro y'Imana abe namwe inshuti z'umusaraba.
Amani ya Mungu iwe pamoja nanyi ndugu za msalaba.
Ni Prophete Mukristu Richard ugarutse mu kiganiro Igihe cy'Imana.
Ni Prophete Mukristu Richard anarudi katika muda wa Mungu.
Ndabahaye ikaze muri uyu mwanya
Ninawakaribisha katika huyu muda.
kandi Imana ibagirire neza.
Tena Mungu awatendee vema.
Mu minota mikeya ndashaka ko dusenga n'Imana nanone.
Kwa muda mdogo nataka tuombe pamoja.
Turimo turabona abantu barimo baratubwira ko barimo barahezagirwa,
Tunaona watu wanatuambia kwamba wanaendelea kubarikiwa.
kandi ni byiza cyane, Imana iguha umugisha.
Tena ni vizuri, Mungu akubariki.
Hari amajambo tugiye gusengeramo ari muri Zaburi,
Kuna maneno tunaenda kuomba iko kwenye Zaburi
ibice byaho 86 umurongo wa 17.
sura ya 60
Umurongo wa 17
mstari wa 17.
haravuga ngo unyereke ikimenyetso cy'ibyiza
Inasema, nionyeshe alama ya mema
kugira ngo abanyanka bakirabe bamware,
ili wale ambao wanaonichukia waaibishwe.
kuko wowe Uwiteka untabaye
Maana wewe Bwana unayenisaidia unanimaliza maumivu yangu.
ukamara umubabaro. Imana iguhe umugisha kandi ikugirire neza.
Mungu akubariki na kutendee vema.
Hari ijambo nkuzaniye muri aka kanya
Kuna neno ninakuletea kwa huyu muda.
rivuga ngo hari icyo Imana igukoreye gicecekesheje amajambo.
Linasema kuna kitu Bwana ameleta kinanyamazisha kila neno.
Hari icyo Imana igukoreye gicecekesheje amajambo.
Kuna kile ambacho Bwana amefanya ili anyamazishe maneno.
Umugabo witwaga Mose yabonye inkoni yonyine,
Mtu anaitwa Musa ameona fimbo peke yake.
amaze kubona iriya nkoni icecekesha amajambo abakonikoni bavugaga.
Alipoona hiyo fimbo ilinyamazisha maneno yote ambayo walikuwa naongea.
Umumama witwaga Hana yabonye umwana,
Ana alipopata mtoto,
uriya mwana acecekesha amajambo Penina yavugaga.
ule mtoto alinyamazisha maneno ya Penina.
Umugabo witwaga Dawidi yabonye ibuye rimwe,
Daudi ameona jiwe, haleluya,
iryo buye niryo ryatumye Goliyati amajambo ahera.
na hilo jiwe ndilo limesababisha Goliati ananyamaza kimya.
Ibyo bihe byararangiye rero, ariko Imana yabikoraga n'ubu iracyabikora.
Hiyo wakati imepita, lakini Mungu aliyoyatenda hajapita bado.
Ndakuzaniye ubuhanuzi bukomeye cyane.
Na kuletea neno kubwa sana.
Hari icyo Imana yiteguye kugukorera gicecekesha amajambo umaze igihe uvugwa.
Kuna kitu Bwana amejiandaa kukufanyia ambaye itanyamazisha maneno yote ambayo namaliza muda naongea.
Ubu butumwa ntabwo ari ubw'abantu bose,
Hii injili si ya watu wote, ni ya mtu ambaye ananisikia vizuri.
ni ubw'umuntu uri kuranyumva neza. Ndimo ndasenga Imana yampaye ijambo ku buzima bwawe, irambwira ngo iri jambo riraza kuza guhana n'ikibazo ufite.
Niko naomba Mungu amenipa neno katika maisha yako, akanambia ili neno itakutana na mambo ambayo uko nayo.
Umaze igihe urimo uravugwa cyane,
Unaongelewa sana,
kandi ibyo barimo barakuvugaho bimwe ni ibinyoma,
tena mengi wanakuongelea, mengi ni uongo.
hariho n'ibyo barimo barakuvugaho biri byo.
Kuna mengi wanakuongelea ni kweli.
Barimo baravuga ko nta kazi ufite, kandi ni koko biragaragara ntako ufite.
Wanasema kwamba hauna kazi. Ni kweli hauna kazi, lakini ninataka niongee na wewe.
Ariko hari ikintu ushaka kugira ngo mvugane nawe. Imana yiteguye kukugirira neza, hari icyo yiteguye kuguha kiri bucecekesha amajambo.
Mungu anajiandaa kufanyia vema. Kuna kitu anajiandaa kupe ambayo itanyamazisha maneno.
Umaze igihe uvuga ko nta mwana ugira, hari icyo Imana yiteguye kugukorera kugira ngo abavuga ko nta mwana ufite baceceke.
Unasema kwamba hauna mtoto, lakini kuna kile Bwana amejiandaa ili wale ambao wanasema huna mtoto wanyamaze.
Hari abamaze igihe bavuga ko nta rugo ugira, ariko nyuma y'iri sengesho hari ikintu Imana yiteguye kugukorera.
Kuna wale wamesema umezwenga, lakini baada ya neno kuna kitu Bwana ameenda kufanya.
Imana yiteguye gucecekesha amajambo.
Mungu anaenda kunyamazisha maneno.
Hari amajambo wavuzwe urayumva,
Kuna maneno amesema lakini ukasikia.
hariho n'ayo wavuzwe ntiwayumva.
Kuna yale hukusikia.
Hari ayo bakuvugiye mu rwongoreraniro, hariho n'ayo bakuvuze urabyumva nawe.
Kuna yale wameongelea kwa uficho. Kuna yale wamesemea hadharani.
Ayo majambo yose wavuzwe Imana yarabyumvishe.
Hayo maneno yote wameongelewa, Mungu ameyasikia.
Imana niyerekerayo, iritegura ikora pura yo kugira ngo icecekeshe ayo majambo.
Mungu akuachia hapo. Anajiandaa kufanya surprise ili anyamazishe hayo maneno yote.
Bavuze ko uzapfa nabi, ariko hari icyo Imana yiteguye gukora kugira ngo ari amajambo bavuze bayahindure.
Wamesema utakufa lufu lubaya, lakini kuna kitu Bwana amejiandaa ili yale maneno yabadilishwe.
Ndagutangariza ngo aka kanya nyuma y'iri sengesho ubuzima bwawe bugiye guhinduka.
Ninakutangazia huyu muda, baada ya maombi haya maisha yako yanabadilika.
Icyo bakuvuze ntabwo cyasohoye, ariko icyo Imana ikuvuzeho kigiye gusohora.
Kile ambacho wamekongelea kime, lakini kile ambacho Bwana amesema kinatokea.
Imigambi bakugambiriye ntabwo yasohoye, ariko umugambi w'Imana ugiye gusohora kuri wowe.
Yale ambayo wameandaa kutokea, lakini yale Bwana ameandaa yametokea.
Imana ititaye ku matariki, Imana ititaye ku bihe urimo, Imana ititaye ku myaka urimo, igiye gusohoza ijambo ryayo.
Bwana siangalia tariki, Bwana siangalia majira, Bwana siangalia miaka. Anaenda kufikisha neno lake.
Ndagutangariza ngo ugiye gutabarwa, ndagutangariza ngo ugiye guhindurwa ubuzima, ugiye guhindurwa amateka.
Ninakutangazia kwamba Mungu anaenda kusaidia. Ninakwambia kwamba historia inabadilishwa. Unaenda kubadilisha historia ya maisha.
Reka dusengane Imana.
Acha tuombe pamoja.
Hari icyavuzwe kuri ubwo burwayi bwawe, hari icyavuzwe ku bushomeri urimo,
Kuna kile kimeongelewa kwa magonjwa yako. Kuna Yale yameongelewa kwa ushomere yako, kuna yale yameongelewa kwa matatizo yako, lakini kuna jambo Bwana ameenda kufanya juu yako, anaenda kunyamazisha ya maneno.
Hari icyavuzwe ku bibazo urimo, ariko hari icyo Imana ivuganye nawe. Igiye gucecekesha amajambo. Reka dusengane Imana.
Wacha tuombe pamoja.
Uriteguye, yumva unezerewe?
Unajiandaa ukifurahi, sema amina, sema amina.
Mvugira ngo amina, mvugira ngo amina. Reka ngusengere Imana.
Acha nikuombee Mungu.
Mana iri mu ijuru kandi Imana ikomeye,
Mungu mwenye uweza, mwenye mamlaka,
Mana ihambaye kandi ifite ubushobozi n'ububasha,
Mungu atishaye, Mungu mwenye uweza wote,
Imana igira neza itabara,
Mungu atendaye vema na kuokoa, nisaidilie huyu dada.
ntabarira uyu mwene data. Iki kintu ugomba kugisohoreza ku buzima bwe.
Haya mambo lazima uyatimize kwa muda wako.
Hindura ubuzima bwe none ahangaha.
Wende gusa maisha yake, nyamazisha kila neno limesemewa juu yake.
Cecekesha amajambo bamuvuze. Ndabizi neza ijambo ryawe ni ukuri.
Najua neno lako ni kweli.
Ntabwo ukora nk'uko abantu bakora, wowe ukoresha ibikorwa.
Wewe hautendi kama vile watu wanafanya, wewe unafanya kwa matokeo.
Mutabare kandi umurengere, ni mu izina rya Yesu Kristo nacu byambaje.
Wende uonekane umsaidie kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Amina.
Amena.
Imana iragutabaye kandi Imana ikugiriye neza.
Mungu anakusaidia tena, Mungu anakutendea vyema.
Humura, ntabwo ukimeze nk'uko wari umeze.
Usiogope, hauko tena kama gisi ulikuwa.
Imana iragutabara.
Mungu anakusaidia.
Mwari kumwe na Prophete Mukristu Richard.
Ulikuwa pamoja na Profete Mkristo Richard.
Iki ni ikiganiro Igihe cy'Imana.
Huyu ni muda wa Mungu.
Nimero zanjye za telefone za WhatsApp dore ngizo kuri ekara, urashobora kunyandikira cyangwa ukampamagara tukavugana.
Namba zangu za simu za WhatsApp ni hizi hapo kwenye, unaweza niandikia ama ukaniongelesha tukaongea.
Hanyuma buri mu gatondo iyi video irasohoka, nizajya ikugeraho ujye ugerageza umfashe ivugabutumwa, uyirungikire abantu bose ufite kuri WhatsApp
Kila asubuhi video unaipata, ikikufikia tu jaribu nisaidie Injili. Tumia watu wote uko nao kwa WhatsApp, hata kwenye group utakuwa nisaidia Injili.
no mu magurupe urimo, uzajya umufashisha ivugabutumwa. Imana izajya ikugirira neza.
Mungu atakutendea vema.
Shalom, shalom, shalom.
Shalom, shalom.
Imana iguhe umugisha.
Mungu akubariki.
Jésus, le véritable ami, alléluia. L'ami fidèle, Jésus.